Naam, karibu tena Georgina Mdhoni wa shule ya Githunguri, kaunti ya Murang'a. Wazazi au majirani ikiwa mnamjua, mtumpe nambari ambayo tunaweza kutumia ili tuweze kutuma tuzo shuleni. Naomba tuendelee. Na wale ambao mnajibu maswali, ukituma jibu taja jina lako. Ikiwa ni mwanafunzi taja kidato na shule, ikiwa ni mwalimu taja shule yako. Naona tayari kuna washindi wawili katika swali la shule za upili na viwango vya juu, lakini hamjataja jina wala shule. Kwa hivyo bado hatuna mshindi. Ukituma bila jina, jua kwamba hatuna mshindi. Bwana Atulo, kwa kifupi naomba utueleze yaliyo katika kitabu hiki gredi ya tatu, alafu tuingie kwenye Chozi la Heri.
Naam. Okay. Naam, ndivyokuwa nikisema pale awali ni kwamba shughuli ambazo tumejaribu kuhakikisha kwamba zimo katika kitabu hiki ni za kumlenga mwanafunzi, na zaidi ya yote ni kuhakikisha kwamba zinakuza ule umilisi ambao kwa Kiingereza wakisema competencies.
Naam. Naam.
Kwa mfano, kuna ule umilisi wa kidijitali, umilisi wa kushirikiana, umilisi wa kujadiliana. Vyote hivi tumehakikisha kwamba vimeangaziwa pakubwa katika kitabu hiki.
Naam.
Kwa hivyo kwa jumla utapata kwamba msururu wote kwa jumla umelenga kumpatia mwanafunzi nafasi bora zaidi ya kuweza kujitawala katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana. Sasa naomba katika kumshirikisha Bi Grace, naomba tuingie kwenye Chozi la Heri, uchambuzi wa Chozi la Heri. Na kabla ya kuanza uchambuzi wa Chozi la Heri, kuna maswali yaliyoulizwa Jumapili iliyopita. Masi Mnyoki aliuliza kwamba Sauna alikuwa chui, kwamba hii jazanda inamaanisha nini tukisema kwamba Sauna alikuwa chui? Bi Grace.
Ni kweli kwamba Sauna alikuwa chui, ni jazanda au istiara, kwamba unapomtazama yule chui ana madoadoa ambayo yatakuvutia, kisha hata ukampenda ukamkaribisha kwako.
Naam. Naam. Naam.
Hata anapokaribia mahala ambapo pana kondoo watamshangilia wamkaribishe, lakini siku ambayo atatoa kucha kuangamiza, Sauna anafanya kazi yake akiwa mpole, mchangamfu, akiwa anatoa ahadi kwamba atawatunza wale watoto.
Naam. Naam. Naam.
Aliwashauri, akawa mchangamfu, akawa mcheshi, watoto ambao ni Umu, Dick na Mwaliko.
Naam. Naam.
Lakini tunagundua kwamba yeye anahusika katika biashara ya ulanguzi wa watoto, na ndipo anawauza Dick na Mwaliko.
Naam. Kwa hivyo amevalia ngozi ya unafiki.
Amevalia ngozi ya unafiki.
Naam. Bwana Atulo, ungependa kuchangia?
Pengine tu kwa kuongezea, wajua chui alivyo mwenyewe ukimwangalia kwa mbali ni mpole, mtulivu kabisa, na kucha zake amezificha ndani ya mafumba yale ili aweze akubalike, ili akubalike.
Naam. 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 Kwamba ili aweze kuingia katikati ya kondoo atajifanya ni mmoja wa kondoo amevaa ile ngozi.
Ona, akishapata kukubalika, basi taswira yake halisi inajitokeza.
Naam. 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 Naam.
Yeye ni mla nyama.
Naam.
Kwa hivyo chui amekuja hapa katika familia hii ya kina Umu akiwa na nia ambayo imejificha moyoni mwake, wasimjue wala wasimtambue, wakampenda alivyokuja, manake amekuja kwa upendo, na mwishowe nafasi inapopatikana uchui wake unajitokeza.
Naam. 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 Kisha kuna yule aliyeuliza kwamba inakuwaje yule kijana aliyemsaidia Umu mtaani hajaangaziwa pakubwa katika riwaya.
Kijana jina lake ni Hazina.
Naam.
Kwa kweli katika uandishi wa vitabu kuna wale wahusika ambao tunasema ni wahusika wakuu, wahusika wadogo na wahusika wajenzi.
Naam.
Tunamwona Hazina akiwa mhusika mjenzi ambaye kupitia kwake tunajua sifa za wahusika Umu, mamake Umu ambaye ni Naomi. Vile vile kupitia kwa Hazina ambaye hajaonekana akiwa kitabuni kuanzia mwanzo hadi mwisho, si mhusika mkuu.
Naam.
Kupitia kwake tunagundua kwamba jina na ukilinganisha na matendo, matendo ni muhimu zaidi, kwamba tenda mema nenda zako.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana. Sasa naomba tuingie kwenye sura ya saba. Jumapili iliyopita tulikuwa katika sura ya sita. Sasa naomba tuingie kwenye sura ya saba. Je, sura ya saba inahusu nini? Je, muhtasari ni upi Bwana Atulo? Naweza kusema nini kuhusu sura ya saba?
Ama kwa kweli sura ya 7 inajaribu kuleta picha ya watoto waliodhalilishwa katika familia ama katika jamii, lakini licha ya kudhalilishwa kule wanaanza kupata tumaini. Tumaini linapatikana kulingana na hali ambayo imewapata katika mazingira mapya, mazingira ya shuleni.
Na wote wanajaribu kutoa kauli zao kwa jinsi ambavyo wamelelewa hadi wakaweza kupatikana mahali pale, na kila mmoja anaona kwamba kumbe mzigo wangu ulikuwa mwepesi namna hii, kumbe mzigo wa mwenzangu umekuwa ni kanda la usufu,
Naam. Naam. Kwamba huyu anaposimulia huyu anaona kwamba afadhali mimi.
ana afadhali mimi.
Naam.
Na ndiposa wanapata tumaini jipya ya kwamba kumbe kesho itakuwa bora.
Naam.
Yeah.
Bi Grace, tunasema nini kuhusu sura ya 7 inahusu nini?
Naam. Tunapoangalia sura ya 7 mwanzoni pale, Umu anaonekana akiwa na wasiwasi, lakini wenzake ambao ni Kairo, Zohali, Umulihea na Chanda Chema na Mwanaheri wanamsaidia, wanampa wosia, wanampa usimulizi ili aweze kuendelea na maisha. Wanamwambia ni vyema kukubali tu maisha au mazingira mageni. Kwamba tukiangalia sura ya 6, Umu anaonekana akilaumu, akijilaumu, akifikiria kwamba haya mazingira ni mageni, hajazoea yale mazingira. Akilinganisha na kwao, kwao kulikuwa afadhali, kwamba walimu walikuwa wanaingia darasani si kila wakati jinsi ambavyo wanaingia, mbinu za kufundishia ni tofauti. Vile vile katika sura ya 6 tunaelezwa kwamba katika shule ambayo alikuwa anasomea, shule ya Mtende, shule ya upili ya Mtende, palikuwa afadhali. Kwa hivyo anawaza, lakini kumbuka kina Kairo na wenzake wanampa moyo kwamba avumilie tu yale mazingira mageni. Naam.
Naam. Naomba nipunguze harafa. Huyu anasema heko ndugu yangu kwa kazi mufti kabisa ya makala ya Mawimbi ya Lugha. Makala haya yamekuwa ya manufaa kwa wanafunzi wetu ambao wamefaidi sana. Sakwa Godfrey, mwalimu wa Uria. Shukran sana Sakwa, ni ndugu yangu kule nyumbani. Shukran sana ndugu Sakwa kwa kutazama kipindi. Halafu Ephraim Ondwasi Sakwa, Nambale Magnet School, jibu ni corona ma corona, tutajua mbivu na mbichi. Shukran sana. Wewe anasema ni Kelvin kutoka Bahari Primary, jibu ni ba corona ma corona, tutajua mbivu na mbichi. Kisha Ramadhan Abdalla Savonge nikiwa Ngata Nakuru, majibu ya maswali nitasema hivi: corona makorona. Swali la pili, kuna miguu na macho, tutajua mbivu na mbichi. Kisha huyu anasema corona makorona, ni Dickson kutoka Nakuru, darasa la 7. Alafu anasema ametuma hapa nambari, sijui alikuwa anamtumia nani, sijui anamtumia ndugu yake ama mpenzi wake. Mimi ni Akadias Morini kutoka shule na wanafunzi, nilisema sitambui X katika lugha ya Kiswahili. Huyu ameniandikia X, ameandika shule na X. Tutawasaidia vipi walimu wanafunzi kama wanataka kufanya KCPE wanaandika swali X?
Kwa kweli wakijua kwamba karatasi ya pili hawezi kupata, hata kama ni karatasi ya tatu ya kwanza, aendeleze vile ambavyo inatakikana, neno linavyoandikwa ni makosa.
Tutawasaidia vipi? Naam. Naam. Bwana Tulo, tutawasaidia vipi wanafunzi kama anaandika shule na X?
Mchango wa mwalimu ni kwamba kabla hajafanya mtihani leo hii mkosoe, mkosoe na tena na tena na tena, maanake mpaka aweze kutambua kwamba lugha ina kanuni zake.
Na sijui ni vigumu kuandika S, ugumu uko wapi kwa watoto?
Ni mambo leo tu, ile lugha mambo leo wanajaribu.
Hata huyu Masi ambaye tumejibu swali lake aliandika swali ambalo ina X.
Kweli
Sijui tatizo liko wapi hawa watoto.
wajue hatuna sauti hiyo katika somo la Kiswahili.
Ni teknolojia? Naam.
Hatuna.
Naam. Amesema shule ya msingi ya Kithianio Machakos. Jibu langu ni saa masaa, tutajua mbivu na mbichi, lakini mwachane na X. Na nidhamu ni muhimu sana.
Kabisa.
Jibu ni miguu na mwili. Gail, anasema Gail kutoka Ichuni, kidato cha kwanza. Ichuni sijui ni wapi, taja kaunti ambayo wananchi wanaweza kutambua. Nashukuru sana. Sasa walimu, tunapoendelea, sura hii imebeba maudhui yapi na yapi? Mwelekezi, wakati ukifika utanijuza.
Maudhui ambayo wanatawala hapa ni nafasi ya mzazi katika malezi, kwamba tunapoangalia, tunapopitia yale matatizo ambayo yanakumba haya watoto ni kupitia kwa yale kule kutelekezwa na wazazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunafaa kama jamii kuyashughulikia zaidi, haswa mara nyingi katika kitabu hiki wale wahusika wengi ambao wanashughulikia wana simulia matatizo yao, ni kwamba tukiangalia Kairo kwa mfano, ni kwa sababu ya kulelewa na mzazi mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa kwamba matatizo yote ambayo anapitia mzazi yule mmoja yanamwangamiza yule mtoto ambaye anafaa kulelewa na wazazi wote wawili kwa njia ya mapenzi.
Naam. Naam.
Jambo lingine ni umaskini.
Naam.
Umaskini unachangia zaidi katika kurudisha nyuma maendeleo. Kwa hivyo kama jamii tunafaa kuangazia, tuone kwamba tunainuana, tukianzia viongozi na wananchi kwa jumla, tuinuane ili tuweze kuishi maisha ya raha duniani.
Naam.
Naam.
Bwana Atulo, unasema nini kuhusu maudhui katika sura hii ya 7?
Ya pengine tu katika kuongezea alivyosema dadangu ni kwamba kunajitokeza sehemu ama nafasi ambayo jamii kwa jumla inashughulikia na inashughulikiaje ulezi wa watoto wao. Jamii aidha kwa njia moja au nyingine, kioo cha jamii ni watoto waliolelewa na jamii ile. Kama watoto waliolelewa na jamii wameoza, basi jamii imeoza, haina mustakabali hata kidogo. Jambo la pili ni tunaona mchango wa kanisa katika kujaribu kuziba pengo ambalo limeletwa na jamii ama uozo wa jamii.
Naam.
Tumeona mchango mkubwa sana ambao watoto hawa wote kimbilio lao limetokea kuwa ni kanisa ama mahali pa ibada, mahali ambapo sasa wao wanaweza kupata tumaini jipya. Na jambo la tatu pia tunaona ubinafsi ukijitokeza pakubwa zaidi katika malezi haya.
Naam.
Manake unaona watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao, watoto wanaachwa na wazazi, walelewe na nani? Ubinafsi ambao unawapelekea wazazi kuwatema watoto wao waende kwingine wakifikiria kwamba kule kutakuwa heri.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo wazazi wana nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto.
Naam.
Haswa haswa hasa bila kulea watoto vizuri, basi watoto hawawezi kuwa na malezi mazuri na hawawezi kulelewa ama hawawezi kukua jinsi ambavyo tungetaka wawe.
Naam. Naam. Na walimu, mnasema nini kuhusu maudhui ya ndoa, hususan huyu Subira ambaye anaondoka nyumbani baada ya kusema kwamba amelemewa na ni kama anabaguliwa na Mavia ama kule ambako ameolewa. Baadaye anapatikana akiwa amefariki, mwili wake ukiwa unajiozea, kando yake chupa ya kinywaji kikali. Mnasema nini? Sijui nani alaumiwe kutokana na haya aliyopitia Subira?
Kwa kweli tukiangazia maisha ya Subira wakati ambapo ameolewa, kwamba huyu Mavia alimuona kwamba yeye ni wa jamii tofauti, anatokana na jamii ya Bamwezi. Kwa hivyo kulingana na Mavia, yeye ndiye chanzo cha kuharibiwa kwa mali yao. Anamuita Moki, yani huyu wakuja. Kwa hivyo swala la ukabila linasambaratisha ndoa yao. Na kwa kweli Subira amechoka.
Naam.
Subira imeshindwa kuleta heri, kwamba amevumilia, ameteseka.
Naam.
Kulingana na vile ambavyo kupitia kwa barua yake ambayo imeandikwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2009 kwa mwanae, anasema kwamba amechoka kukilovya kifua chake, amelia, amelaumiwa, amedhulumiwa, anaitwa mwizi kwa hata mayai ambayo yanatagwa kwa kuku ambao na kuku ambao yeye mwenyewe amefuga.
Naam. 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 Naam.
Ameteseka. Kisa na maana, kwa sababu yeye si wa jamii yao. Kwa hivyo swala la ukabila laangaziwa pale, jambo ambalo linafaa kuangamizwa katika jamii yetu, kwamba huyu anatoka jamii hii, huyu anatoka jamii ile.
Naam. Naam. Naam.
Na kinachomkasirisha zaidi ni kwamba mumewe ambaye anafaa kumtetea Kaisari hashughuliki.
Naam. Naam.
Ni kwamba amevutwa, kwamba katika jamii zetu kuna ile hali mtu ameolewa anavutwa upande huu na mama yake mzazi ambaye ni Mavia wa Subira, na upande mwingine ana mke ambaye ni Subira.
Naam. Naam. Naam.
Hata hivyo amepelekwa upande mmoja kwa mama yake mzazi. Kwa hivyo hajashughulika,
Naam.
hajasumbuka sana. Katika barua vile vile tumeelezwa kwamba yeye mwenyewe ameamua kuondoka, lakini amewaambia watoto wake watie bidii masomoni.
Naam.
Kwa hivyo hii ndoa angevumilia. Hata hiyo Mwanaheri mwenyewe anamwambia kwamba angetafuta mikakati bora ili ule uhusiano wake na Mavia uweze kusuluhishwa, uweze kuwa wa maana.
Kwa hivyo mwalimu, kwa kiwango fulani tunaweza kumlaumu mume wake kwa kukataa Naam.
Tutamlaumu mumewe hata vile vile Mavia, kwa sababu mambo katika jamii ambapo Mavia anamuonea gere mkaza mwana eti amekuja kusambura, kuchukua yale mapenzi ya mwanawe, ni makosa.
Naam. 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 Sasa mwelekezi ananiarifu kwamba tuende mapumzikoni. Nitarudi nawe Bwana Atulo uweze kuchangia kuhusu haya. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua riwaya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Daktari Assumpta Matei. Wale ambao mtafanya KCSE mwaka ujao mwezi wa 3, naomba muwe makini sana. Ikiwa mna maswali ulizeni. Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde, salia papo hapo.